Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, mambo yanazidi kuwa mazuri. Naam, baada ya machungu ya wabongo kwa takriban muda mrefu, yani tunazungumzia kuwa chini ya kocha yule ambaye ni Mnigeria, ambaye kiukweli ni kocha aliyekuwa ameishiwa mbinu, hana skills, hana uwezo wa aina yoyote. Tunazungumzia Emmanuel Amunike kuachia ngazi na kufukuzwa, kufungushiwa virago vyake. Sasa timu yetu imerudi chini ya mikono salama, yani chini ya Watanzania wenyewe, tukiongozwa na kocha Etienne Ndayiragije. Huyu kama unavyojua ni miongoni mwa makocha wa kigeni, lakini wanajua fitina au figisu figisu la soka la Tanzania. Chini pia ya Ndayiragije, huku akisaidiwa na kocha kipenzi cha Watanzania, anazungumzia Suleiman Matola, wengi tunamjua shughuli yake, pia Juma Mgunda kutoka Coastal Union, huku wote wakiwa managed chini ya Nadir Haroub Cannavaro, kapteni huyu ambaye anajua kazi yake. Naam, kocha Ndayiragije ameweza kutaja kikosi cha timu ya taifa ambacho kitashiriki AFCON 2000, yani michuano ya AFCON chini ya wachezaji wa ndani, yani tunaita michuano ya CHAN ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza katika ligi za Kiafrika. Bila kusita tunaanza na golikipa, ameanza kama kawaida yule yule Aishi Manula kutoka Simba, na Metacha Mnata huyu kutoka timu ya Mbao FC. Na ukiachana na Mnata pia kuna Beno Kakolanya. Beno Kakolanya na yeye ameweza kuongezwa kutoka Simba, ameweza kuongezwa katika kikosi cha timu ya taifa ili kuweza kusaidia jahazi la timu ya taifa. Kama unavyojua Beno Kakolanya kuwepo muda mrefu katika kikosi cha timu ya taifa. Naam, hapo hapo kuna wachezaji wengine waliolistiwa kama Aaron Karambo kutoka Tanzania Prisons ya Mbeya huko, Hassan Kesi kutoka Nkana FC, naam, Gadiel Michael kutoka Simba, huyu alikuwa Yanga lakini kwa sasa ameswitch ameenda Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, Mohamed Hussein Tshabalala huyo, Mohamed Hussein yeye pia naye ni beki kutoka Simba. Stefan Mwantika kama unavyojua ndiyo miongoni mwa wachezaji walioliongoza jahazi la Tanzania kule Misri. Stefan Mwantika. Kuna Kevin Yondani mzima mwenye nyumba yake huyu naye atakuwa miongoni mwa watu watakaoongeza juhudi za kuhakikisha Taifa Stars inaenda pazuri. Naam, katika viungo kuna Faisal Salum Fei Toto huyu kutoka Yanga, Frank Domayo kutoka Azam FC. Naam, atakuwepo pia katika viungo kuna Mudathir Yahaya huyu pia kutoka Azam FC. Naam, hawa ni miongoni mwa viungo ambao wameitwa na huyu mchezaji. Naam, miongoni pia mwa mabeki walio ambao hawajasauliwa kuna Ali Mtoni, Ali Sonso kutoka Yanga, John Raphael Bocco kutoka Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezwa pia. Naam, bila kumsahau yule mchezaji Jonas Mkude naye pia ameongezwa katika listi ya wachezaji ambao wataliongoza Tanzania kuelekea CHAN 2019. Pia bila kumsahau Ibrahim Ajibu Migomba fundi naye ni miongoni mwa wachezaji walioitwa. Naam, Simon Msuva kutoka
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.